Kufungua na maduka yao kwa sababu wanaanza na Mungu kwanza. Saa 11:30 zimeshaanza sifa, 12 neno, saa 1 kamili wameshatawanyika tayari. Unakuta wengine bado wanajiandaa nyumbani, yeye ameshafungua. Na wakati mwingine wateja ni hao hao tuliotoka nao kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wahi kazini na mapema, jitume kazini, usingoje mtu akusukume. Yaani sisi Waafrika tumezoea mpaka mtu awe anatusimamia ndio tufanye kazi. Sasa tujisimamie wenyewe, weka ubunifu katika kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linalofuata, uwe na kusudio la mafanikio. Mtu mmoja alisema kwa Kiingereza, think globally, act locally. Fikiri katika upana wa kiulimwengu, tekeleza katika uwezo ulio nao. Imeeleweka? Yaani unapofikiri, sisi na mama mchungaji tumefikiri kuwa na kiwanda cha pilipili, lakini tumeanza kupika pilipili kwenye sufuria moja na zinachanganywa vizuri na zile ingredients zote. Baadaye tunataka tufike mahali tuwe na mashine, unatumbukiza hapa karoti, unatumbukiza hapo nyanya, unatumbukiza hapo pilipili, unatumbukiza hapo nani, unawasha huko, wewe unakaa unaangalia kule mbele, unakuwa unakinga imeshachanganywa tayari kwa viwango vinavyotakiwa. Hiyo ndio ndoto. Sasa msituombee tusifanikiwe, sisi tunataka tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtakapofanikiwa msiseme hata mchungaji Freemason, hakuna Freemason. Angalia alipoanzia, kama alianza kusukuma mandazi, leo anajenga ghorofa. Kwa nini ufikiri huyu mtu ni Freemason? Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai hao wa giza wanaweza kuwepo, lakini kaulize masharti. Ukisikia kwamba wanaweza kutoa na mtu akafanikiwa, uliza masharti, ndio utaelewa vizuri. Sisi masharti ni kumwamini Mungu na kuwa katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Hiki ndio ninachofundisha hapa. Kumbuka, mafanikio yalenge kumpatia Mungu utukufu. Unapoanza kusema ninafanya hiki nifanikiwe, sema ninafanya nifanikiwe ili nimtumikie Mungu vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ili nimtumikie Mungu vizuri zaidi. Hapo ofisini kwangu nakalia kiti kimepasuka upande mmoja.